Kwa upande wa sekta ya madini, serikali imeimarisha sekta hiyo kwa kuweka mazingira wezeshi ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 4, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Mosi, kutoa leseni tano kwa kampuni tano za Sota Mining Corporation Limited, yani SMCL, wilayani Sengerema, Tembo Nickel Corporation Limited, yani TNCL, wilayani Ngara, Faru Graphite Corporation Limited, yani FGCL, wilayani Mahenge, Mamba Minerals Corporation Limited wilayani Songwe na Nyati Mineral Sand Limited wilayani Pangani, ambazo zimeiwezesha serikali kukusanya shilingi trilioni 2.64. Pili, makusanyo ya maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 624.61 mwaka 2021 hadi bilioni 753.82 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 20.7. Tatu, kuanzishwa kwa kiwanda cha kusafisha na kuongeza thamani ya dhahabu cha Geita chenye uwezo wa kusafisha kilo 600 za madini kwa siku. Nne, kununua mitambo mitano ya uchorongaji wa madini iliyowanufaisha wachimbaji wadogo na kutoa mafunzo kwa wachimbaji 750,348 kuhusu leseni za madini, usalama migodini, utunzaji wa mazingira, masuala ya baruti na biashara ya madini. Vilevile imetoa leseni 30,191 za uchimbaji mdogo wa madini. Na tano, kuanzisha vituo 65 vya ununuzi wa madini katika mikoa 30 ya kimadini na kufanya jumla ya vituo vya ununuzi wa madini kufikia 105.